Salimie.
Andu a Embu muriaro muriaro reke enthe ciothe salala. Na hapa ni Embu, hapa ni Milimani. Bas, kwa majina naitwa Mheshimiwa Kiborek Ruben, natoka kule Baringo kwenye kunaitwa Mogotio. Nimefika hapa kuleta salamu za Baringo na ya kona hiyo ya dunia hadi hapa Embu. Sisi na watu wa Embu ni watu marafiki na tumetoka mbali. Na niwaambie ya kwamba watu ya bodaboda ni backbone ya economy ya Kenya kwa sasa za vijana. Na naungana na wale wamesema maaskari wetu wasikuwa wanapeleka vijana wa boda mbio, sababu vijana wa boda wanashikilia familia yao, watoto, bibi, girlfriend kama ine hivi. So kuna vile wanashikilia economy na economy inakaa vizuri, sababu wanajua kupanga maneno, sio? Sasa niwaambie na rais na Mheshimiwa Karinda na Mheshimiwa wenu ambaye ni Karemba kwa hii hafla ya leo na kwa kutoa wito ya kwamba tusimame na watu ya bodaboda sisi wote. Hata mimi nikimaliza shule nilikuwa kijana ya bodaboda kabla niende college, na nikajituma tuma nikafika penye nimefika. So hii hustle ya boda nimechapa pia na mimi, so si geni kwangu. Ya pili niwaambie watu Embu ya kwamba unajua hii dunia saa zingine kunakuwa na unfairness mingi sana. Binadamu saa zingine wanaweza kukujudge kwa njia isiyo. Nilikuwa naambia juzi Mheshimiwa Raila kwa macho ya kwamba hii wa Kenya wanataka kuweka pressure rais yetu afanye ile vitu haikufanywa na Uhuru Kenyatta na Kibaki na Moi na Kenyatta kwa miaka 60. Unataka mtoto ya mtu afanye na miaka 2. Inawezekana kweli? Hata kama ni wewe, hata kama ni kukatia dems ni hivi, mimba miezi 9 nini nini, alafu inasonga tukienda hivyo. Ya mwisho ni niseme ya kwamba nilisikia kiongozi moja ambaye alikuwa speaker ya Jamhuri ya Kenya akisema, akicriticize serikali na akasema anataka commission of inquiry. While last the worst extrajudicial killing happened in 10 years when he was the speaker of this nation. No single day did he raise in parliament that we need to do mambo ya kuweza kuangalia mambo ya extrajudicial killing. We want to tell him from here Embu ya kwamba extrajudicial anywhere is extrajudicial everywhere. Ndiyo sivyo? Tunataka tukubaliane ya kwamba hii taifa letu la Kenya lazima tusonge kuanzia kule upande ya Turkana hadi Baringo hadi Embu hadi Mombasa. Sisi wote ni wa Kenya. Na niwaambie naibu ya rais wa Kenya Kithure Kindiki ya kwamba hakuna kiongozi mtoto ya mgongo na hakuna watumbo. Huyu Kindiki ni kiongozi wetu kama wale viongozi wengine. Huyu Kindiki ni kiongozi ya hii Jamhuri ya Kenya kama wale wetu wengine. Hakuna kiongozi wa tumbo na hakuna wa mgongo. Sio, sio. Mheshimiwa Kithure Kindiki, tunakuheshimu kule Baringo, tunakuheshimu kule Rift Valley, na tunakuambia Mheshimiwa Kindiki, hapo ukiwa nyumbani, jua sisi watu ya Bonde la Ufa tunajivunia kutembea na wewe, na wewe ni kiongozi ambaye umetembea na viongozi wengine. Asanteni sana.
Aya, nataka kuuliza wazungumzaji wengine kwamba tuongee mambo ya bodaboda. Tuongee mambo ya bodaboda kwa sababu mambo ya bodaboda na maendeleo ndio imetuleta hapa. Ama namna gani? As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it. Aya, Mheshimiwa Jane Kagiri.